Work is we won't take the ball and of course we want 3 points. It's difficult play in this pitch, but of course it's difficult for two teams. And for us, we focus in take it with injury. We have 5 match in 12 days, only 2 days for rest. We cannot training, we cannot recovery, good recovery, good training. But of course it's possible for us win the 3 points.
Coach, we have been seeing Simba performance, but I have seen that Simba does not use a gegenpressing. But today we have seen you have used a gegenpressing to pressurize the defense line of the Geita Gold. And ultimately you get a goal. Why don't you use gegenpressing all the time?
We try that. We want, when the match start, we want to score. But we have another opponent, and the opponent, this opponent is good opponent and give a lot of work. Of course, if the ball no score, only we can continue, continue, continue press, only that.
What's your plan towards your forward line, Fred Michael? It seems Fred Michael is good, but has never settled because a lack of concentration. I don't know if it is a new in the play. I mean, a playground of Tanzania. What's the problem and what is your plan?
We trust in all our players, and only we have the coach and the technical staff have our plan, and we continue with him.
Kikubwa ni kwamba hatukumiliki mpira vya kutosha. Tulikuwa tunapoteza mpira saa nyingine, hatuna pressure yote, mchezaji yupo under pressure, mpira unapotea. Kwa hiyo hiyo iliweza kuwaruhusu wapinzani muda mwingi kutumia kwenye nusu yetu, na hilo ikitokea kuna wakati utafanya makosa. Chengine ambacho naweza kuchukua ambacho ni positive katika mchezo huu, kwanza mkakati wetu wa kudili na set pieces za Simba umefanikiwa, kwa sababu hiyo ndo tulijua kwamba ndo njia kuu ya wao kuweza kupata goli. Kwa hiyo tumeweza kuzidefend vizuri sana. Hata katika open play uwezo wao kutengeneza nafasi tumeweza kudhibiti. Kikubwa ninachosema ni kwamba madhaifu nafikiri kwa ukubwa yalikuwa upande wetu katika umiliki wa mpira. Ndio maana nalipo kwa ajili ya hiyo kutafuta suluhisho, kwa nini leo mpira ukuweza kukaa, wachezaji walikuwa wanakosea nini, na hata mabadiliko ya half time yalikuwa yanalenga katika hilo, kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao mpira ukienda mbele ukae, ili timu iweze kusogea na sisi tuweze kuwa na angalau umiliki wa mpira katika nusu ya wapinzani, kwa sababu ukishakuwa na umiliki wa mpira kwenye nusu ya wapinzani unaweza sasa kutengeneza mazingira ya 1v1, 2v1, upo uwezo wa kuweza kupiga cross, uwezo wa kuswitch play. Lakini mpira usipokaa, vitu vyote hivyo ambavyo ndio chanzo cha wewe kuweza kutengeneza nafasi za kufunga unakuwa uzipati, na hilo ndio lilikuwa tatizo. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana zinazofuata, lakini na imani kwamba bado kuna mechi 16. Kwa performance leo inabidi tuangalie vile vizuri ambavyo tulivyofanya, huo udhaifu wetu ambao leo kama nilivyozungumza awali, inabidi twende tena kwenye uwanja wa mazoezi tuufanyie kazi, na imani tukiweza kurekebisha hilo, tutakuwa na mwendelezo mzuri.
Kila timu inapambana kwenye ligi ili ishinde. Kwa hiyo ushindi haubagui ni wa penati ni wa nini, ili mradi umepata pointi zako tatu. Kwa hiyo kila ushindi una sababu yake, na kila timu inayoshindwa ina sababu yake, na timu inayoshinda nayo pia ina sababu zake. Kwa hiyo sisi kama wanasimba tushukuru tu, na wana Mwanza tushukuru, tumepata mechi kwenye jiji letu la Mwanza kwa juma moja tumepata mechi mbili, kama ni mzunguko wa biashara tumepata, lakini pia kimchezo tumepata kwenye uwanja wetu wa CCM Kirumba, baada ya kuwa unakaa hivi hivi bila kutumika. Tunapopata timu kubwa hata sisi tunafurahi kwenye jiji letu hili, lakini pia tushukuru mchezo wa leo umeisha salama, maana katika timu ya Simba au timu ya Geita hakuna aliyeumia, wote wametoka salama. Mpira ni mchezo wa kimbinu. Simba wameshinda, wamechukua alama zao tatu, kongole kwao, na wale walioshindwa wakaangalie pale waliposhindwa ni wapi wameshindwa, ili tuendelee. Lakini kubwa kubwa tunaomba mechi kubwa zije kwenye jiji letu la Mwanza, hata kwenye uwanja wetu. Unaona hata pichi sasa hivi inapendeza, tunawakaribisha sana.